Wiki ya tafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambacho ndio chuo mama miongoni mwa vyuo vya elimu ya juu nchini, inatarajia kuanza tarehe 3 hadi 4 ya mwezi ujao kwa upande wa ndaki na shule kuu za chuo hicho kwa kampasi ya Mlimani na chuo kishiriki cha elimu cha Dar es Salaam yani DUCE. Kwa upande mwingine, chuo kishiriki cha elimu cha Mkwawa pamoja na taasisi ya sayansi ya bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyopo Zanzibar zinatarajia kuanza wiki ya tafiti tarehe 9 hadi 10 ya mwezi ujao, huku wiki ya ujumla ya tafiti zote ikifanyika tarehe 6 hadi 7 ya mwezi wa 5. Akiongea katika mkutano na waandishi wa habari, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tafiti na maarifa Profesa Cuthbert Kimambo amesema kauli mbiu ya mwaka huu ni maendeleo jumuishi na endelevu.
Tunakuwa na mada kuu ya maonyesho haya au ya wiki hii ya utafiti, na kwa mwaka huu mada kuu ni utafiti kwa maendeleo jumuishi na endelevu. Labda niseme pia sisi tunatumia neno utafiti katika chuo chetu, lakini utafiti unajumuisha mambo mengi. Kuna utafiti ule wa kisayansi, lakini pia kuna masuala ya ubunifu, masuala ya ujasiriamali na huduma kwa umma. Haya yote ni mambo ambayo tunategemea kuyajumuisha kwenye hii wiki ya utafiti, na tutakuwa na kila kitengo cha chuo hiki ambacho kinafanya shughuli hizo kitashiriki, lakini kikubwa zaidi ni fursa ya pekee ambayo tunaipata ya chuo kuwashirikisha wadau wetu muhimu, wadau ambao ni pamoja na serikali, sekta binafsi, wafadhili, wakiwa ni pamoja na washirika wa maendeleo, lakini muhimu zaidi ni wananchi na umma wa Tanzania kwa ujumla, ambao ndio walengwa wakuu wa shughuli zote hizo ambazo tunazifanya za utafiti, ubunifu, ujasiriamali na huduma kwa umma.
Katika wiki hiyo ya tafiti kutakuwa na masuala mbalimbali, huku watafiti waliofanya vizuri wakipata zawadi. Mbali na hilo, katika kuhakikisha vijana wanakuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe, kutakuwa na maonyesho ya ubunifu kwa vijana.
Jumuishi inanuia hasa tafiti zetu zisiache mtu nyuma kama inavyotaka malengo 17 ya maendeleo endelevu. Na pia kuna hili neno endelevu. Tunapenda tafiti zetu zisiishie kwa muda mfupi, zisaidie malengo ya muda mfupi na pia malengo ya muda mrefu ili kuwa na impact kwa muda mrefu. Na pia katika hiyo wiki ya utafiti, baadhi ya tafiti ambazo zitaonyeshwa ni pamoja na teknolojia mpya ambazo zinaweza kusaidia kilimo na pia kwenye maendeleo ya viwanda.
Tukio hili la wiki ya utafiti hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam linafadhiliwa na Chuo Kikuu chenyewe cha Dar es Salaam, lakini na wadau mbalimbali wakiwemo Shirika la Kimataifa la Maendeleo la Sweden, tunaliita SIDA. Shirika hili limekuwa linafanya kazi kwa karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nchi kwa ujumla. Kwa upande wetu sisi ni katika swala zima la utafiti.
Sasa hivi kitaifa tuna shida kubwa ya ajira kwa vijana. Kwa hivyo chuo kikuu nacho kinajipanga ili kuhakikisha kwamba vijana wanaomaliza wanakuwa na upeo wa kuweza kutengeneza ajira badala ya kuendelea kutafuta ajira mitaani.